Tukuletea habari za magazeti leo tarehe 9 ya mwezi wa 10 mwaka 2020, siku yako pendwa kabisa Ijumaa. Tukianza na gazeti ya Mwanaspoti sehemu za nyuma kuna habari zifuatazo. York matumaini kwa Cavani. Ni kwamba mchezaji wa zamani wa Man United York amepata matumaini makubwa kabisa baada ya mchezaji Edinson Cavani kutua pale Man United. Imeisha bifu la Ronaldo Ramos la malizwa rasmi. Chanzo tuzo mwaka 2018, Modric alinyakua tuzo ya Ballon d'Or, kitendo ambacho CR7 hakupenda. Unaambiwa beef kati ya mchezaji Ronaldo na Ramos limeweza kuisha rasmi, lakini chanzo kikubwa kabisa cha beef lao ni kwamba mchezaji Ramos hakupenda kitendo cha mchezaji Ronaldo kuchukia baada ya mchezaji Modric kupokea tuzo mwaka 2018. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Jiji upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Ozil atemwa kikosini ligi ya Europa. Habari hii inapatikana ukurasa 23 wa gazeti lako pendwa kabisa la Jiji. Simba Yanga hazikamatiki kwa Mkapa. Unaambiwa klabu za Simba na Yanga zinapokuwa katika uwanja wa Mkapa basi sio rahisi kufungwa, mara nyingi huwa zinapata ushindi ndani ya uwanja wa Mkapa. Samatta apagawa kwa Mbappe. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Habari Leo upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Ozil atemwa kikosi cha Arsenal Ulaya. Habari hii inapatikana ukurasa wa 22. LJD aitwa Basata. Habari hii inapatikana ukurasa wa 21 wa gazeti hili pendwa kabisa la Habari Leo. Kelvin John atamba Ulaya. Habari hii ni kuhusiana na mchezaji kutoka hapa Tanzania ambaye anakipiga huko Ulaya, mchezaji Kelvin John aka Mbappe. Ndayiragije asikitika kumkosa Boko baada ya mchezaji Boko kupata majeraha kwenye kikosi cha Taifa Stars. Basi kocha wa Taifa Stars Ndayiragije ameweza kusikitika kweli kweli. Simba Yanga hakuna kulala. Baada ya mchezo wa Simba na Yanga kusogezwa mbele, basi klabu za Simba na Yanga kwa sasa zinafanya mazoezi kweli kweli kujiandaa na mechi yao hiyo ambayo imesogezwa mbele mpaka Novemba 7. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Nipashe upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Giroud akaribia rekodi ya Henry. Giroud akaribia rekodi ya Henry. Unaambiwa kwa sasa mchezaji Giroud anakaribia rekodi ya mchezaji Thierry Henry. Yanga yaongeza dozi ya mazoezi. Mwambusi afunguka, bado anahitaji kasi ili kuhimili ushindani uliopo katika michezo ya ligi kuu. Unaambiwa kwa sasa klabu ya Yanga imeweza kuongeza kasi ya mazoezi ili kuhimili mikiki mikiki ya ligi kuu Tanzania bara. Boko rasmi kuikosa Burundi. Unaambiwa mchezaji Boko ataikosa mechi ya Taifa Stars dhidi ya Burundi, na hii ni baada ya kupata majeraha wakati wa mazoezi. Wakati gazeti lako pendwa kabisa na Mwanaspoti sehemu za mbele kuna habari zifuatazo. Yanga kutam nondo tatu za kazi, mastaa mzuka kama wote, Lamine ndio nahodha mpya. Unaambiwa kwa sasa mchezaji Lamine Moro ameteuliwa kuwa nahodha pale Yanga akisaidiwa na mchezaji Mwamnyeto. Wakati siku ya leo kuna mechi ya kirafiki kati ya Yanga vs Mwadui. Mechi hii inachezwa leo saa 1 kamili usiku pale uwanja wa Azam Complex, na mechi hii itarushwa live hapa pa Chal TV. Kwa hiyo usikubali kupita na mechi hii kali kabisa. Huku FDL shughuli imeanza. Yorke huyo Cavani atabeba Man United. Ni kama mchezaji wa zamani wa Man United Yorke mwenye mafanikio makubwa kabisa pale Man United ameweza kuwapongeza Man United baada ya kumchukua mchezaji Edinson Cavani. Kimataifa, Jumapili ni Tanzania vs Burundi saa 10 kamili jioni. Joash Onyango ana surprise yenu matata. Habari hii ni kuhusiana na beki nambari 5 pale Simba mchezaji Joash Onyango. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Champion kuna habari zifuatazo. Yanga kutesti silaha zao leo Chamazi. Unaambia siku ya leo kutakuwa na mechi ya kirafiki kati ya Yanga vs Mwadui. Mechi hii itapigwa live pale uwanja wa Azam Complex. John Boko aondolewa kambi ya Stars. Mabosi wavamia kambi ya Yanga, watua kwa Carlos na Tonombe. Unaambia viongozi wa Yanga wameweza kutua pale kambini Jangwani na kuweza kuongea na wachezaji Carlos na Tonombe. Gula Mgalu laelekezwa Yanga Sport Club, asema nisipofunga najisikia vibaya sana. Ni kwamba mchezaji Chris Mugalu aliweza kunukuliwa akisema kwamba asipofunga kwenye mechi yoyote basi huwa anajisikia vibaya sana. Kwa hiyo tutegemee kumuona Mugalu akipachika magoli mengi kabisa kwenye mechi kati ya Yanga vs Simba. Steven Yanga hata siwafikirii kabisa. Ni kwamba kocha wa Simba Steven amesema kwa sasa hawafikirii kabisa klabu ya Yanga. TFF yamchelewesha kocha mpya Yanga. Unaambiwa TFF wamehusika kuchelewa kutambulishwa kwa kocha wa Yanga. RA Lakers yanusa ubingwa NBA. Habari hizi zote ni kuhusiana na mchezo wa basketi kule Marekani. Kwa leo tunaishia hapo, na kwamba usisahau kusubscribe, kulike, comment, pia kushare na kutana notification katika channel yako nzuri kabisa ya Chal TV. Asante na karibu tena.